Kidogo, ila usisinzie sababu tunataka endelea na safari. Haya mama,
Kaka, mbona tupo na dada, tunaenda wapi?
usijali, tutafika tuko tunaelekea. Sawa mama. Jeni, tunafika. Twende. Jeni, utakula ndazi. Habari ya saizi?
Karibu.
Naomba ndazi.
Ndazi. Basi zielewi hizi hela.
Dada, nipe ndazi.
Kaka, hizi hela ni za
Inaonekana huko kaka ni mgeni bwana.
Hizi ni hela za Kongo hizi. Pole sana kaka. Ndo kufika hivi. Sasa umeingiaje? Kuna utaratibu wa kupokea wakimbizi. Yaani kuna sehemu ya kufikia, wanakuleta hadi humu ndani. Sasa kwa hiyo acha tu nikupokee basi, alafu ukishapumzika nitakuonyesha maelekezo kwa wahusika ambao watakusaidia.
Asante, nitashukuru.
Sasa dada, tupatie tu andazi, tupatie alafu tutakuja kuona baadaye. Ubaki na chenchi yangu huku.
Pole kaka.
Na uko na udogo hapa. Acha basi nikusaidie. Samahani, simama basi dada, samahani. Chukua andazi. Pole sana, pole sana, tupite hivi.
Sasa tunaelekea wapi?
Sasa ni hivi kaka, nataka kwanza ufike nyumbani kwangu, uoge, ule, upumzike. Baadaye nitakuonyesha wahusika ambao wanaweza kukusaidia. Kuna ofisi za UNHCR, kuna sehemu ya mapokezi, kila kitu.
Asante, nitashukuru kaka.
Ndio. Kwa hiyo tuelekee nyumbani, ukishapumzika kila kitu kitaeleweka.
Huyu Jeni huyu, yaani kuwaza mawazo mida yote hataki kutulia. Jeni, hivi kwa nini unajipatia patia mawazo sana? Nini kinaendelea?
Kaka, najiuliza kila siku ni lini tutapata sasa.
Ah, Jeni, kuhusu hiyo usisumbuke sumbuke sana. Unaona sisi tumeshafika sehemu ambayo kuna usalama zaidi. Na usijali sana kuhusu wazazi ama ndugu zetu. Na imani kuwa nao wote wako salama. Sawa mdogo wangu? Na usijali sana, sawa?
Sasa nao watakuja lini?
Ah, si nishakwambia wewe usijali. Yaani utawaona, okay? Ah, sawa. Wewe jipatie raha, okay? Nenda basi ukacheze kwanza ndani.
Kaka Jile.
Ah, oui.
Mimi naona nifikia hapa ilikose kidogo. Na nitapitia maeneo ya sokoni.
Ah, Chodo. Lakini ningeona na mimi ningebadilisha hata kikanzo kwa msaa twende hata tutembe tembe nione hata mazingira.
Sawa, badilisha tu, alafu uwe faster. Hii ni shule ya primary school. Kama vile ule dogo anaweza akaja hapa anasoma masomo hapa, afu kila huduma zote ni za bure kabisa.
Yaani hapa yani kila kitu kinajibeba, kila kitu kiko tu fiti kabisa.
Hii Vodafone Foundation ni unaona zile sola kule ndio zinaleta umeme, unaingia ndani, kuna matablet huko. Yaani internet unaingia bila shida.
Yaani hapa kila kitu.
Kimbiza bure ndugu yangu. Yaani unaona hizi nyumba zote huku, hao wote ni wakimbizi wale wanaandamana na unaona zile sola kule? Ile maji ambayo ya ile umeme inayotoka pale ndio inasaidia sasa kusambaza.
Yaani hapa kila kitu hapa wameshatuenezea
Yaani UNHCR sijui kama
yani inaonekana yani kila kitu hapa ameshatuwekea, yani msaada wote hapa iko kabisa.
yaani ndugu yangu, UNHCR ilikuja imejipanga kabisa vizuri. Kama ni swala maji, kama ni swala hospital, kama ni swala ya shule, hata vile vya ufundi kama vile nilivyokuambia, kila kitu kiko fresh kabisa. Usiwe na wasi, jisikie tu umefika nyumbani. Mdogo mdogo utazoea tu.
Hata hapa nimeshaanza zoea.
Mdogo mdogo utazoea.
Hata hapa nimeshaanza
Unaona hiyo milima kule? Kule ni kwa wenyeji sasa wa Tanzania. Kule na wako kule sehemu yao kule na sisi sehemu yetu.
Jabez. Nakwambia yani kuingia huko sasa utaratibu yote hakuna ya kusumbua tena.
Yaani unaona huu muhula ambao wanasoma hapa. Wakimaliza tu wanatangaza. Wakishatangaza watu wanakuja wanajiandikisha, ingine orodha mpya, watu wanasoma. Unaona kama huo mlango kule, ule ndio mlango wa kompyuta ule.
Mule mule.
Ile ya kufuata ya fundi. Ile ya kufuata cherehani, hii ya kufuata hii ya urembo.
Mule.
Afu unaona hii ya mwisho hii. Hii ya mwisho ndio wanafanya ufundi simu. Pale wanafundisha ufundi wa simu.
Nakwambia hapa ungekuwa jinsi sababu mimi najua hii makazi ya mikono nini na kwa najua tena vyangu nini.
Wewe sio haraka. Subiri huu muhula uishe. Afu wanafika mwisho mwisho, siku za mwisho mwisho hivi.
Basi tushazunguka sana, naomba tuingie kwanza milango.
Ndio hivyo na mengine mambo yote nitakuelekeza.
Cheza we.
Cheza, mimi niko tayari hapa. Unasema sema eti unajua damu. Umeshacheza damu wapi wewe?
Dogo, mimi nilishindwa masomo juu ya hii kazi hapa.
Acha mambo ya ajabu, wewe cheza.
Ushacheza kula. Kula kwanza hapa nikupe hapo. Cheza mwanangu. Kwa vipendo au wake.
Hodi hapa. Hodi hapa. Shile.
Wichodo. Niko huku wangu. Niko huku. Hapana hivi nione kwanza jamaa.
Wewe una bahati ndugu yako anakuponesha wewe.
Ya wewe au viuo.
Wewe hujui.
Chodo.
Sasa Jile ni hivi, nafurahi sana kuona jinsi nilikupokea vizuri, umefika, umeshazoea nyumba, umeshakuwa, unaishi vizuri kabisa. Ila sasa kuna kitu sijafurahia. Unaona hii michezo yote ambayo unacheza hapa, ni mchezo wa kupotezea muda bure. Hapa ni kambini, kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya. Unaweza ukajifunza kazi za mikono, unaweza ukatafuta kazi mbalimbali. Si unaona kuna mdogo wako hapa. Leo kesho unaweza ukapata mwanamke, utamhudumia aje na hauna kazi? Utamhudumia maisha ni
Rafiki yangu Chodo. Kweli unaongea kweli, lakini unajua tena maisha hapa, yani mimi sifanyi vile kusema kama niko na vitu ya kufanya. Sina ndio vitu ya kufanya fanya hivyo, lakini na vitu ya wanawake achana nao. Mimi kule sikwake sana. Labda kama makazi kazi wa mikono vile, si unajua kama kawaida yangu ilikuwa kukosa ginzi shule nisema nitapata makazi kama huo. Ndio kwa mazoea yangu sana mambo ya mademo achana nayo ndugu yangu.
kama vile nilivyokuambia, kama ni kazi za mikono, kuna shule hapa za kufundisha ufundi simu, urembo, ufundi cherehani, hata kompyuta. Unakumbuka sehemu nilikuonyeshaka kule mwanzo pale, ile hiyo shule wanafunza mambo kama nilikuwa, afu nilikwambiaka
Uko nakumbuka hivi. Nakumbuka ndio sana naambia, ila kompyuta naweza pata pale mambo kama na hiyo.
kompyuta wanasoma pale, afu mafunzo yote ni kwa bure.
Kweli.
Kama hutopenda huko, utapenda sehemu nyingine, kuna redezo pale, napo wanafunza hayo hayo mambo ya.
Achia hapo hapo ndugu yangu.
Sasa tufanye hivi, kwa kuwa huduma zote kambini ni za bure, kesho asubuhi mapema ujiandae, tupeleka kule shuleni, tunaenda na kuonyesha kila kitu.
Yaani rafiki yangu kuhusu ile Wewe usijali na kazi kama hizo naziwezaka sana.
Basi poa. Na kuacheni.
Ah, wangu. Nashukuru sana.
Alafu kesho usinikosee.
Ah, mimi kesho niko afika pale, si unajua tena mimi naanza soma hivi.
Jenny, kumbe ulikuwa uko pale?
Ndio, niko hapa.
Sikukuona bwana.
Jambo.
Jambo jambo, uko mzima? Sawa sawa, baadaye baadaye. Poa poa.
Ah, Chodo.
Karibu Julius. Upo?
Asante, mambo vipi?
Safi. Karibu bwana. Uko fresh?
Uko fresh.
Pakiti yako jamani.
Asante.
Nakuja dakika 2.
Okay. Oui. Mimi nilikuwa naomba tu unitumie kale ka namba sio nilikuwa nako lazima. Ah. Sasa mimi Kiswahili ndio sielewa vizuri. 07 5 9 2 8 0 0 9. Okay. Ah, merci.
Karibu rafiki yangu.
Hey, Ray.
Vipi?
Safi mambo.
Mzima jambo.
Jambo uko poa?
Ah, kupoa.
Niambie. Mbona uko nafua?
Karibu kiti.
Ah, hata mimi sikai ndugu yangu.
Ukai. Kuna nini?
Nilikuwa naomba tu nipe daftari lako nikakopi basi tu.
Oh, kazi kwa kidogo.
Wai basi.
Subiri sijali.
Haya. Sasa basi.
Yaani wewe rafiki yangu hata kukaa.
Haya, acha kabisa. Kwa hiyo subiri nikakope afu nakuta kidogo.
Yaani wewe rafiki yangu kama unipendi rafiki yangu.
Sasa hivi yangu.
Haya bye.
Haya poa. Haya.
Sasa kwetu rafiki yangu.
Samana dada. Naomba nisemeshe kidogo.
Mie au?
Ah, wewe.
Mie au?
Wewe samani kama naitwa Julien. Na mimi ni mwanafunzi tu hapa. Nimekuona Yaani kuna vitu fulani hivi ningetamani tuongee. Ila naona saizi bado uko mambo ya shule na mimi mwenyewe namaliza maliza mambo yangu hapa. Kama utajali unisaidie tu na namba yako ya simu ili tutaongea zaidi.
Namba ya simu.
Ndio. Ila samahani kama nakusumbua.
Ah, poa.
Okay, sijui kama ni weke jina gani tena vile.
Andika Rei.
Ray. Okay, asante, nashukuru Darei. Choto. Wangu nafurahi sana kuwa kule kunielekeza shuleni, kila kitu kinaenda sawa. Na isitoshe huko vitu yenyewe kuficha ni nguvu. Sasa unaambia juu ya kupata kademu nini hivi.
Mchumba.
Naona pale Sagune basi kwenye niko nasomea. Yaani kuna mtoto nimeona ashanibeba roho sana.
Julius, hivyo ndio natakiwa mtoto mwanaume awe. Mimi nilikwambia hauwezi ukaweza kujifunga funga ujibane jibane, ukatae kukaa na mwanamke hutoweza.
Ndi.
Sasa ulifanyikisha kupata namba yake ya simu au kufahamu nyumbani kwao?
Namba nilipata. Na wakati tumeongea nimeshampigia tayari, tumeongea ila aambia nyumbani kwao haruhusiwi kufikisha mwanaume pale. Lakini ameniambia huko huko shuleni Jumatatu tutaonana, tutaongea tu mengi.
Julius, haina shida.
Chodo chodo.
Hiyo ndo ume sasa, haina shida. We kazana tu, pambana pambana mdogo mdogo, kila kitu kitakuwa fresh.
Na imani kwa sababu wangu.
Julius! Wanaume wa shoka.
Ndio hivyo wangu.
Fresh sana, nafurahi sana ndugu yangu.
Asante. Asante wangu. Yaani samahani mwalimu. Habari ya saizi. Mimi nilikuwa naulizia kidogo, sijui hao watu wa cherehani wamesharudi ama bado?
Ndio, washarudi. Jaribu kuuliza pale wamewacha pale.
Kuna baadhi hata wamoja ambao nitaweza wapata hapa.
Yeah, unaweza ukafika pale utawaona.
Asante mwalimu, nashukuru.
Karibu tena.
Asante tena.
Mbona mwalimu? Yaani sikuelewa hapo. Yaani sikuelewa.
Kama hapa ni devoir, sisi tunavitabu shule. Sasa tunagiza vitu vya hapa.
Habari ya saizi? Samahani kama nimewasumbua sana. Naweza nikakaa?
Hata usijali.
Haina shida.
Haina shida kakaangu. Kelele nyingi. Tutazidi mama.
Poa rafiki yangu.
Basi utanikuta.
Haya, poa.
Yaani uliamkaje kwanza? Shazunguka zunguka na zunguka zunguka, nilikuwa sijapata. Leo mlirudia mapema naona hivyo.
Ndio mwalimu alikuwa busy kidogo, ndio maana tumerudia mapema.
Okay. Ray. Kama nilivyokuambia, hakuna njia nyai kwake na mwisho wake. Na nimejaribu kuficha ficha, nimeona sitaweza ficha hisia zangu. Toka siku ile nilivyokuona, kuna mzigo fulani nimebeba na ni kwa ajili yako. Sijui kama utakuwa tayari kuipokea.
Mzigo gani huo?
Sijui kama utaipokea na mkono ama kichwa ndio itapokea ama moyo wako, sijui.
Napokea tu.
Ah, okay. Ray, kweli mzigo wenyewe ni mapenzi na hitaji kama itawezekana unipatie na mimi nafasi kwako, sababu wewe ni mwanamke ambaye nimeona kama unanifaa, unafaa kuwa chaguo langu.
Unamaanisha?
Ah, mimi ninavyomaanisha tu kweli ninachotafuta kwako ni mapenzi yako.
Sasa nataka nijue naishi wapi, maana siwezi nikapenda mtu ambaye sijui anatokea wapi, anaishi wapi, anakaa wapi. Napenda nijue sehemu ambayo unaishi.
Ah, mzuri sana. No, hapa tuko kambini. Mimi nakaa zona 11. Na vipi? Mbona ni kama hiyo neno zona 11 inakuwa kama inakuumiza sana? Ray, naomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Nakupenda sana Ray.
Poa. Una namba yangu?
Ndio namba ni nani?
Tutawasiliana.
Sasa mimi bado namaliza mambo yangu hapa hivi.
Wow.
Karibu.
Karibu.
Vipi rafiki yangu?
Safi mama, kwema.
Kwema mzima?
Karibu Ugeni wa asubuhi asubuhi.
Upo?
Karibu sana.
Wewe acha tu rafiki yangu.
Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana huko.
Rafiki yangu. Za siku mzima. Wewe ni jana rafiki yangu, sikufurahi gisi nirudie mwenyewe shuleni.
Kweli.
Yaani hatari. Hapo kanichelewesha tu. Yaani mambo ya yaani rafiki yangu wewe acha tu. Eti ananipenda, ananipenda.
Kweli. Anakupenda.
Eti ananipenda. Yaani hata yaani simjali hata.
Kwa nini usimjali?
Rafiki yangu bado mgeni kwanza kambini. Sijui anaishi wapi. Yaani simjui.
Rei, achana na hiyo mambo. Anavyoonekana kwanza anafaa, ni mstaarabu, mpole. Yaani sifa zote anazo kikweli.
Rafiki yangu.
Kwani kuna nini mpaka usimpe nafasi?
Rafiki yangu. Unajua kisi na mpenzi wangu lakini.
Yule asikuumize kichwa.
Rafiki yangu.
Kwanza hajatulia, anaonekana yupo yupo. Kwa mbonge la sharobalo. Kwa bado unapata na sharobalo. Uone kama umekuwa.
Rafiki yangu. Haya, nifanyeje sasa? Yaani nimkubali?
Yaani nichokuomba umpe nafasi. Uangalie kama atakufaa. Umpe, yaani uzidi kumpa nafasi kabisa au ni yako.
Oh, sijali rafiki yangu. Ndio maana nakupendaga rafiki yangu.
Sija.
Rafiki yangu nani?
Poa mama, mimi sitakusindikiza.
Haya, haina shida, mbaki mzuri.
Ukawasalimia tu nyumbani. Haya. Haya, poa, bye. Haya. Wasalimie. Haya.
Naomba niulizie tu, kuna dada fulani hivi anaitwa Ray. Sijui kama waga nakaa kwenye mamita mitaa ya huku huku hivi.
Ah, labda ungeulizia maparti hapa hivi ndio nasikiaga hiyo jina.
Asante, nashukuru.
Saa simu.
Shikamoo mama.
Karibu.
Asante.
Maraba.
Habari ya saizi?
Salama.
Nilikuwa naulizia Ray, sijui nimemkuta.
Rei! Rei! Njoo, unatafutwa huko. Mupe kiti jamani, mtashimama hivyo tu.
Karibu.
Habari hapa nyumbani.
Salama. Vipi, umejuaje hapa?
Ni vigumu kitu kioko nacho lazima ukitafute ukikose. Ndio maana nimejitahidi tahidi tu nguvu zangu zote mpaka nimefika hapa.
Hapoa, lakini sijaruhusiwa bado.
Najua nimefika na ile yote nilikuwa najua, lakini sababu na mimi nimependa ni kaze moyo wangu, lakini imeshindikana. Ndio maana nimefanya hadi mimi kufika hapa. Yaani nimejitahidi tahidi tu sana. Samahani kama nimekusumbua sana.
Poa, nashukuru tu sana, pia nafurahi kwa kuwa umenijali na unaonyesha kama unanipenda, lakini una namba yangu lakini.
Okay, namba ninayo.
Poa, utawasiliana. Haina shida, umeshajua nyumbani, namba yangu nayo. Haina tatizo.
Ndio namba ninayo. Na pia nashukuru hapa ni nyumbani. Nawaza muda wote nitakuwa nafika hapa, ila nakuomba tu Ray, nipe nafasi kwenye moyo wako.
Oh, sijali.
Mtoto mwenyewe njoo hivi hivi. Hivi la tutaienda kweli? E Mungu, nionee huruma baba. Mtoto asikie, shauri aingie.
Jina, naona nirudilie hapa, umeshajua nyumbani. Karibu tena.
Kwa kweli Ray, najisikia leo yani nimefurahi sana kwa umenipokea kwanza nyumbani.
Ray. Au ni macho yangu? Naye anaweza nifanyizia hivi? Hapana.
Okay, bye.
Ray. Ray. Njoo hapa. Chukua kiti uje ukae hapa. Ingia humu ndani, kiko humu kiti. Mtoto wangu, niambie vizuri. Huyu ambaye ametoka hapa ni nani? Na umejuana naye je?
Ni rafiki yangu tunasomaka naye.
Unasoma naye?
Ndiyo.
Ray mama, niambilishe kweli mtoto wangu. Mie njo mama yako. Eh? Na mimi siwezi penda uteseke. Unaona eh? Siwezi penda ungie matatizo mtoto wangu, niambie tu kweli ambao ipo. Unaona?
Mama, ule garso iko nitongoza.
Kwa hiyo
Anataka kimapenzi.
Ray mama, unasema anakutaka kimapenzi? Afu yule mwingine je?
Mama, nimempenda tu.
Umempenda? Ray mwanangu, nini nakufikia kwenye kichwa chako wewe? Anakaa wapi kwanza?
Anakaa ku zone ya 11.
Zona ya 11? Kule kwenye zona ya 11 si ndio kunakuwa kule kwenye matenti huko? Aha, si huko huko ndio kunakuwa wale ambao wanaitwa wa matokeni. Jamani, Ray wangu mama, kwa nini unafikia hivyo? Na wakati tunafika wakati ya kuandaa safari yetu ya kwenda Marekani, mama, ni nini nakufikia? Kwa nini unafikia mwi hali ya hivi mtoto wangu? Eh? Hivi unajua ya kwamba mambo yatokee na fomu abielewane. Wewe peke uko unaona tatizo yenye tuko napata. Wamoja kwa mama Blanjo huko, na mtoto wao alienda akapendana na mtu wa tokeni, akakosa kwenda Bulaya. Hivi alishafanya humu miaka tena 2. Unaona? Tena na wewe unataka tuingiza mwile matatizo mama. Unakufa nini Ray? Ha? Acha sasa nikwambie. Sikiliza. Ray. Ray, nasema na wewe. Sikiliza. Tena nakwambia usikilize. Hii mambo yote uko nafanya, maneno yote unasema hapa, ndamwambia baba yako. Unaelewa eh? Ndamwambia baba.
Ray. Njoo. Wewe naweza sikia maneno yako, mama yako. Niambia maneno yote. Na tena sipendi tena muomba hifadhi ule. Simpendi tena hapa.
Sasa baba, mimi naona kama vile ni ubaguzi baba. Hata ingine nchi.
Sitaki tena. Sipendi hayo.
Jana habari yako?
Salama. Karibu.
Asante. Nimeshawahi kuangalia sura yangu.
Ah, ni kama inanipita vile.
Inakupita?
Ndio.
Okay. Hivi wewe na Ray nini kinaendelea?
Ah, Ray. Ah, Ray ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Yeah.
Sasa sikiza nikwambie. Unasema Ray ni mpenzi wako.
Ndio.
Kama unataka maisha yako yaendelee na uendelee kufanya hivi kazi vyako unayoifanya, nakwambia achana na Ray. La sivyo utakufa na hizi kazi utazifanyaga tena kwa maisha.
Ah, mimi sijakuelewa kama una maana.
Usijifanye unielewe. Mimi ndio mchumba wa Ray halisi. Na kama hajawahi kukwambia, nimekuja kukupa taarifa. Achana naye. La sivyo utakufa.
Ah, ona brother. Brother. Hivi ni kwa nini nihangaike hivi? Kwa nini Ray anisumbue mpaka hivi? Yaani uomba hifadhi wangu tu ndio unaoniponza. Kwa nini tubaguane wakati sote ni wakimbizi? Niko tayari kufa lakini simpoteze Ray. Siko tayari kupoteza Ray. Hivi nini kinaendelea? Wewe ni kama unanifuatilia. Nini ulikuwa unatafuta kutoka kwangu?
Lakini tumeongea tu kistaarabu vile, usikuwe mkali.
Sikiza nikwambie. Sina lazima maongezi yako yoyote ile, unaweza toka.
Lakini kaka
Hakuna cha lakini, toka. Toka, toka. Nasema toka, toka.
Sasa kama unakula chakula kama haukitaki kula, mbona chakula kizuri? Hebu chukua hapa. Ah, mpenzi wangu kula bwana. Vipi? Kula bwana. Kula samani, kula mpenzi wangu nini? Okay. Tule basi. Lakini Ray, mbona ni kama hauko sawa Ray, na siku zote ninavyokuelewa sio jinsi unavyokuwa unapokuwa karibu yangu. Nini hakiendeki?
Kwani niko sawa?
Hapana. Ninavyokujua mimi tangu zamani, huyo Ray wangu ninayemjua mimi sio Ray ambaye ninaye hapa mezani kwa sasa. Naona kama kuna kitu ambacho kinanichanganya tofauti kidogo.
Labda
Kwani kuna nini? Hebu niambie. Nini hakiendeki?
hivi kuna swali nataka niulize, unanipenda kweli?
Mbona niulize hivi? Mbona siku zote tumekuwa na wewe hauja kuna siku nimewahi kuniuliza swali?
Kuna sababu.
Sababu yenyewe ni ipi? Naomba uniambie sababu.
Mimi nimeuliza, naomba unijibu ndio ama hapana.
Sawa. Nakupenda tena sana kama unavyojua.
Unanipenda? Poa. Na nimeona katika mapenzi yetu, naomba tuishie hapa.
Tuishi hapa. Kwa nini?
Yaani naona kama vile yaani unanichezea, ndoto tumeshapitisha, yaani unaona umekufa bure. Yaani sijisikii tena kuendelea mapenzi na wewe.
Hujisikia kuendelea mapenzi na mimi.
Ndio.
Okay. Nimeshapata picha. Nashukuru sana. Nakushukuru kabisa.
Mgei.
Mazee, yani tutaendelea na kuvuta mibangi, hamuna issue tena.
Amna.
Unaonaje?
Ishu inajiletaga yenyewe, sio uhangaike.
Eti mazee, naona zamani msuka kweli.
Ana ndo maisha haya wa.
Sio maisha haya, maisha ni issue.
Za saizi wakuu.
Nini nakuleta? Simamia pale.
Samahani sana kwa kuwasumbua. Kweli nilikuwa naomba msaada kwenu.
Msaada?
Ya, msaada. Msaada upi huo? Nashukuru sana. Kuna kajamaa fulani kameshachezea sehemu yangu ya asali. Kwa hiyo naomba kabisa kale kama mtu mkamalize mkaue kabisa, kamenizingua sana yani.
Yaani unamaanisha kwa sababu wenyewe vijana mnaanzaga kusema kwa ajili ya mademu. Amekuzingua kwa demu wako au sio?
Kwa demu wangu si ndio bwana, si ndio asali yenyewe, unafikiria asali ya nini ndugu yangu?
Kwa mpole umefika. Mkuu.
Haya, unahitaji tukufanzie kazi yako kazini, kazi gani hiyo?
Kama nilivyowaambia, maliza na kukaua. Unajua mtu mchezee demu yako wote wafanyaje wewe?
Haya, sisi tuna aina nyingi ya kumaliza watu. Tumweke mafungo mafungo kama vile tunavyowafanzia wengine Beni huko.
Yaani kama ni kuwaweka mafungo mafungo, hiyo ni kazi yenu, hiyo ni issue. Mimi nimekuja nataka mkamalize, mmalizie kabisa. Yaani sitaki hata kumuona.
Haya, kama kumumalizia unahitaji kumusikia amewekwa kwenye acid kama vile
Simuone kabisa.
Mkuu.
unavyosikia Lumumba kapoteza kwenye acid.
Mkuu.
Tayari noma kabisa, noma.
Samahani sana. Yeye aseme ana shilingi ngapi tu basi.
Haya.
Yes. Bonge la issue hilo mwanangu.
Haya.
Au sio?
Ndio.
Hivi bongi la inshu. Haya mazee. Sasa kazi yako unahitaji tuifanye kwa muda gani na wapi, sehemu gani anaishi, ili tuje tufanye kazi yetu, au sio mazee?
Ndio hivyo.
Kazi tufanye kazi kesho.
Kwa muda gani?
Tufanye kazi kesho kwa muda wenu, lakini mambo mengine kuhusu sehemu anapoishi huyu jamaa na ramani zake mimi najua sehemu.
Namaanisha wewe ndo ramani yetu.
Ndio, mimi ndiye ramani yenu sababu mimi ndio najua mtu mwenyewe na picha yake nitawapatia.
Haya, mazee. Huyu anaweza kaenda kajipanga kimfuko, afu kesho jioni aje hapa atakuta sisi tumejipanga sawa sawa, sio chinja chinja.
Ndio kabisa.
Twende tufanye hii kazi kwa kuwa sasa hivi tunahitajika pesa.
Kama kisi wanakwambia we nenda, ila kaa ukijua si hatutaniwi. Yaani ukileta utani we mwenyewe ndio tutamaliza. Nenda.
Nashukuru sana kabisa, masuala ya utani siwezi kufanya utani.
Na ikiwa najifanya polisi kanzu, sisi ndo wenyewe hawa.
Hapana ndugu zangu, nashukuru sana ndugu zangu.
Nenda nenda. Poa.
Sawa. Asante sana. Poa poa.
Nge.
Mazee,
Kazi hiyo.
Mkuu. Yaani ule mwenye anasuka suka.
Ah, huyo anashuka na kazi hiyo, kuna kabini la pembeni yake pale.
Situation de misère, de
haya tumele
Ah, basi poa.
persécution, de
basi, wewe nenda, sisi
Poa poa sana.
naturelle, vers
tumalizie kazi yetu.
Andaa zile pesa.
une perspective meilleure, en conditions de vie sans galère, espérant trouver réalisation de mes attentes. Oh, le contraire,
Ah, blaza vipi?
vivant comme
Sawa.
Safi kwema.
souffrance,
Hey, unaweza kanisaidia na maji, yaani kiu hapa jua kweli imekuwa mbaya.
exclusion, rejet, solitude, famine.
Je vois mon avenir bouché, attendant tout des autres. Ma nourriture, logement, ma prise en charge médicale. Fuyant des situations de misère, de persécutions, de catastrophes naturelles, vers une perspective meilleure, en conditions de vie sans galère, espérant trouver réalisation.
Kimya kabisa. Ukijifanya unajua unakufa. Simama basi. Kimya.
Yaani tulia.
Tulia, tulia. Sitaki. Ukijifanya unajua unakufa. Sitaki mtu yote afahamie kama hapa kunapatikana hii jambo.
Tena ukipiga kelele na wewe na mtoto wako tunaua.
Simama. Simama, kimya kimya.
Simama.
Simama, usijifanye kama mtoto.
Rejet, solitude, famine, maladie. Je vois mon avenir bouché, attendant tout des autres. Ma nourriture, logement, ma prise en charge médicale. Je suis réfugié. Je ne sais plus voir l'existence de mon être, vivant l'impression que ma vie s'arrête. Je suis dans un malheur blessant ma dignité.
Poa. Wewe kaa kimya basi.
Je suis réfugié.
Chukulia poa.
Je ne sais plus voir l'existence de mon être, vivant l'impression que ma vie s'arrête. Je suis dans un malheur blessant ma dignité.
Hodi hapa. Hodi, Julien.
Je suis demandeur d'asile, j'ai droit d'avoir la vie sauve.
Julien. Julien.
Je suis en exil. Je désire la stabilité, la sécurité. Je suis réfugié, croupissant dans la misère.
Jenny, nini imetokea?
Il m'est difficile de gérer ma colère.
Pole sana, pole, subiri.
Je veux regagner mon
Mbona na pumzi wangekufunga ungefariki.
en toute dignité, en toute tranquillité. Soyons tous artisans de la paix, un meilleur développement.
Pole, ni nini? Shida ni nini? Jenny. Pole sana. Julien amekupiga? Iko wapi sasa? Nani amekufunga funga hivi? Mimi nafikiri umefanya nini?
Walitokea watu wakanifunga mimi wakaenda na mchukua kaka.
What? Wanani wale?
Siwajui.
Simama kwanza. Walikuwa wakina nani? Wamepita wapi? Njoni nielekeze. Njoo niambie, wale ilikuwaje? Ilikuwaje?
Walifika hapo wakaniomba maji ya kunywa. Walivyoniomba maji ya kunywa nikataka kuwapa maji ya kunywa, Wakachukua na visu wakanifunga kamba, wakamchukua kaka akaenda.
Mungu wangu, ndo nini hii tena nayo hii?
Tout laisser derrière soi, prendre n'importe quelle voie, demeurer dans un étranger milieu, oubliant difficilement ce qu'on avait de plus précieux.
Sawa, usijali. Kaa pale kwa majirani. Mimi nakuja. Sawa sawa.
Loin de toute affection, privé de toute satisfaction, obligé de sombrer dans la dépression. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Baissant la tête d'un regard inquiet de pagne, quelqu'un se préoccupait de mon fameux parcours.
Pita hapa.
Voulez-vous bien le connaître? C'est le Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés.
Wewe. Haizi akafa kama kuku. Sisi lazima tumuue na amesema neno lake la mwisho. Jiona mjanja wewe kupenda penda wanawake za watu.
Fuyant des situations de misère,
Leo kweli wewe umeiona shimu.
Vers une perspective meilleure, en conditions de vie sans galère.
Ishara! Julien! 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 Kosa yako. Maze, mnasikia eti kosa yake?
Kosa yake.
Pole sana kijana.
Haya. Si unahitaji kujua kosa lako? Eh? Unahitaji kujua kosa lako.
Tulia. Mbavu.
Unaleta mbwembwe tu.
Yaani timu mbaya kama volcano ambayo imeripuka. Volcano Nyiragongo.
Unavamia namba isiyo ya kwako.
Unamwona huyu? Unamwona? Eh?
Hivyo hujui hiyo sura?
Unamwona huyu wewe?
Julien! Julien! Julien!
Dogo, hamjanionea watu huko wanapita wamemfunga mtu hivi. Kwa atakuwa amepitia wapi hao? Atakuwa amepitia wapi? Hakuna zingine njia ambazo zinapita huko huko kwenda kwa kunatokea huko.
Lazima apate chapa.
Hebu ongea na bosi wako mkamalizane hapo hapo. Kwetu sisi muda unakwenda.
Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Wewe nilikwambia kwa mara ya mwisho achana na demu wangu. Hukutaka kusikia. Sasa hilo ndio jukumu lako.
Kama kwa ajili ya hiyo mimi niko tayari kufa.
Unasikia?
Sawa, kufa.
Na mkumbuke mkijua siku zote ukweli itabaki kwa ukweli.
Umtundike.
Na hapa wote tuko chini ya UN ambaye ndo baba anatusimamia. Nitakufa, lakini nanyi mjue kama itakuwa iko ndio mwisho wenu.
Toa nguo mapema kabisa.
Fungua hiyo kamba hapo.
Piga baraba kidogo.
Maliza hiyo kazi.
Hero wa mademu.
Taratibu, Chodo, taratibu.
Pole sana jamani, vumilia, labda inaweza ikasaidia.
Oh.
Sawa, subiri basi nilete dawa.
Jane, ushamaliza anguluma nguo kwako. Ulifunga ile pointi vizuri.
Jile, pole sana.
Asante.
Yuko aje?
Poa, karibu.
Unaendeleaje?
Sawa tu, labda wewe sijui.
Mimi hofu tu kwako. Shabisa mikeni niambia, yaani sikumuelewa hata.
Basi ndio hivyo tu. Yote nimepitia matatizo yote ila nisijali sana.
Jeni, sasa wewe vipi? Mbona mpole mpole?
Lakini
Ah, shimama. Ewa, tunawacha kwanza na Jeni bwana.
hata kunipigia simu.
Changamka dogo. Huzuni huzuni ya nini vile wewe?
Poa.
Hata simu yenyewe mimi sijui kama, ila kila kitu kiko tu sawa.
Unajisikia sasa kwa sasa?
Hapa afadhali, tunaona hapa inakuwa saa wiki naona. Mimi nashukuru tu Mungu kuona jinsi nimepata penzi lako, na hata kama nimefanyiwa hii yote, hii matatizo yako, naona penzi lako linafunika kila kitu.
Yaani mtu, yaani ananishangaza. Aje anajitoa tu kuitia majambazi kabisa ili wakuue. Kumbe na mimi kesho anaweza kaniua kabisa.
Basi hivyo.
Yaani ananishangaza sana. Kumbe naona sio mtu mzuri kwangu. Na sitoshi nimekuja hapa juu ya kuaga, ikiwezekana kesho naenda na safari.
Asema unasema
Ndio hivyo, ikiwezekana kesho naenda safari na Marekani.
yani Ray, huwa mimi sielewi kweli. Hii yote matatizo tena pitia ni kwa ajili yako, tena wewe mwenyewe unaondoka. Sidhani kama, yani sijui itakuwaje.
Yaani ndio hivyo, yaani hakuna gisi.
Ray, mimi nashindwa kuelewa.
Na usijali sana, tuko pamoja na sio ndio mwisho wa maisha hii. Milima hazikutani lakini watu wanakutana. Naenda Marekani lakini tuko pamoja.
Nashukuru sana kwanza kwa kunijali.
Usijali. Na yaani hata kama naenda Marekani lakini yaani nitafanya nguvu yangu yote ili tuonane. Na yaani nitafanya nguvu. Yaani mimi nitakutafuta mimi mwenyewe. Na naona kama vile na mizunguko mingi, yaani hivi akili naona kama vile imechanganyikiwa, lakini usijali. Naenda nyumbani ila kesho jitahidi sana ufike hapo tuagane.
Huko sio ndo mwisho wa maisha. Naenda tafanya nguvu yangu tena tukutanane. Na usijali, tuko pamoja.
Nashukuru sana Ray. Ray, unaenda lakini haikuwa nia yangu kuachana na wewe leo. Lakini nashukuru sana kwa kuwa unaenda na penzi langu. Nashukuru sana Ray. Nakupenda sana.